Bwana, mmevuna alama tatu, alama moja kunako uwanja wa ugenini, nusu chupu.
Nashukuru Mungu. Ni kweli tena nusu nusu, chupu chupu. Chupu chupu.
Bwana,
Namungo ile kuna watu walikuwa na kariri kwamba sie Namungo si Namungo ile ambayo wao wanaifikiri. Tumeendelea kujiuliza yale makosa yetu kwa mechi sita za mwanzo ambazo tuliambulia pointi 6 na kutufanya sasa manake tuwe wa mwisho. Tumeendelea kujiuliza, tumeanza mechi na Azam, tumepiga mtu tatu, tumeenda Tanga na Coast, umeona, lakini leo tumekuja na Simba na target yetu tulisema walau 2-0. Lakini kwa kuwa mpira ni mchezo wa makosa, tumefanya makosa, wao wameweza kusawazisha lile bao. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tayari tunatoka kwenye hatua ambayo tulikuwepo chini, tunataka tuone tukae kwenye top 4, ndio malengo ya timu kwa sasa.
Baada ya kushinda lile goli mkawa mna kama mmepaki basi hivi, mlikuwa mmeridhika tayari na yale matokeo?
Hapana, yani kimsingi ukiwa ugenini lazima ucheze kwa tension, na ukiangalia Simba ni timu kubwa na wametoka muda si mrefu kwenye kufungwa magoli 5 na mtani wao. Sasa kimsingi nini nataka nifanye? Kimsingi nataka niseme kwamba hatukupaki. Target yetu manake ni kuona kulinda kile ambacho tulichokipata, lakini kuongeza pale ambapo kifanya kwa wachezaji wa Simba tuweze kuweka bao la pili. Lakini umeona tulipata nafasi hii hatua ya mwisho dakika ngapi, lakini hatukuweza kufanikiwa. Kwa target yetu ilikuwa ni ushindi na tunachukua kwa tuko away tayari tumeshavuna pointi 1 na kutufanya tusogee kwenye hatua ya juu zaidi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Bwana mzee, inakuwaje?
Chief, njema njema zaidi ya njema.
Tuko vizuri?
Tena sana zaidi ya sana. Unajua ugenini mechi 3 pointi 5 jambo kubwa, kwa sababu tumetoka kupoteza game za nyumbani, tumetoka kudraw. Kwa hiyo tunaposhinda ugenini afu tunavodraw zile za ugenini, maana yake tunasawazisha mzani unakuwa sasa. Kwa hiyo tunafarijika kwa matokeo haya, ni mazuri kwetu sisi. Tulijiandaa vyema, nina imani timu ilikuwa imejiandaa vyema, cabinet nzima, uongozi, technical bench yote ilikuwa imejiandaa vyema, na ndio maana unaona matokeo kama haya. Tuliangalia tulidondokea wapi, tuanzie wapi kusimama. Tunashukuru tumesimama na tunaendelea kwenda.
Bwana, mchezo wa Azam FC mlikuwa na tempo kubwa sana, mchezo mliushika. Leo hii makosa yalikuwa sehemu gani kwa Simba Sports Club ambapo mlishindwa kuyatumia?
Unajua kila timu unajua ili uadhibiwe lazima ufanye makosa, na ili umwadhibu mtu lazima mtu amefanya makosa. Umeona? Sisi kwetu game ya leo mimi na imani tumefanya kile ambacho technical bench ilikuwa imepanga kwamba wachezaji walijitoa vile, lakini kufungwa ama kudraw katika timu ni matokeo ya mpira yanatokea. Kikubwa ni zaidi kuwapongeza wachezaji na technical bench kwamba walikuwa wameshika yale maelekezo waliogewa nini, lakini pia ukiangalia saikolojia ya Simba haikuwa njema zaidi. Hata ukiangalia muunganiko kutoka mchezaji wa 12 Amin Shabiki kwenda wachezaji wenyewe, situation yao haikuwa imenyoka, na hiyo imesababisha kutupa opportunity sisi kuweza kufanya vizuri. Tulikuwa wachache katika mashabiki, lakini tulikuwa wengi kiwanjani kulingana na mchanganyiko wao ulivyokuwa.
Bwana, mkicheza na Yanga tempo inakuwa juu sana, tofauti na mkicheza na Simba. Huwa mechi zenu zinakuwa kama watu wanasema kama za ubabaishaji ubabaishaji hivi.
Bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mechi na strategic yake na kila mechi na maandalizi yake. Sawa. Ukiangalia mpira wa Simba na ukiangalia I mean the situation na philosophy ya Yanga anaocheza ni vitu viwili tofauti. Unapoenda kucheza na mtu ambaye muda mwingi ana possess tena kwa high speed, lazima nawe uende timu yako katika kucheza kwa high speed, si ndio? Kwa hiyo tunapokuja kucheza na mtu ambaye amepoa, na sisi lazima tutafanyaje? Tuangalie hivyo. Kwa hiyo ninachoimani kwamba technical bench yangu inatengeneza falsafa ya mchezo, I mean falsafa na technique za kwenda kucheza katika uwanja kulingana na game za kucheza. So haimaanishi kwamba Yanga tunakuwa tumekamia, hatujakamia, ila situation na playing yao wanavyocheza game yao, situation inatulazimu sisi tucheze vile wanavyotaka.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bwana, nashukuru sana bro.
Tunawaambiaje mashabiki wa Namungo?
I say tuambie kwamba ndio tumenyanyuka, tulipolala tumeanza kuamka sasa hivi. Wenyewe tunasema kama mwezi wa Ramadhani ishaadhiniwa hii magharibi, twendeni tukafuturu. Zinazokuja tunafuturu tu. Tutafuturu, tutakula daku, mwisho wake sikukuu itafika, tutashangilia inshallah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Poa poa bro, shukran sana.